Mwenyezi Mungu alimpelekea Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni nyinyi wawili kwa Firaun. Firaun ametupa mipaka, nendeni mukampe mawaidha. Mwenyezi Mungu amewatuma, faqula lahu qawlan layyina, nendeni mukamwambie maneno mepesi mepesi, maneno laini laini, maneno mazuri, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, pengine aweza karudi nyuma. Mwenyezi Mungu hakumpelekea mtumi mmoja, alimpelekea mitumi hawa wawili ambao ni Nabii Musa pamoja na ndugu yake Nabii Harun. Harun ni mkubwa wa Musa. Lakini Firaun alipokuwa amewekewa muda kwamba ndani ya muda huu muamini Mungu, muda huu ukimalizika nafasi tumeimaliza. Firaun hakuutumia ule muda. Nafasi ilipomalizika sasa yuafa ndio eti na yeye amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajulishwa kwamba sasa nafasi yako imekwisha. Haya tuliyoyazungumza hivi sasa ndiyo sawasawa na kisa na sawa, ndiyo sawasawa na aya tuliyoitanguliza mwanzo, Mwenyezi Mungu aliposema wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fuila biashiyaihim, itakuja kufika wakati kutazuiliwa baina yao, watazuiliwa wasikifikie wanachokitamani. Hapa wazungumziwa wale ambao hawajamwamini Mwenyezi Mungu, wazungumziwa makafiri. Utakuja fikia wakati hawa ambao hawajatamka shahada watatamani kuitamka. Utafika wakati, utakuja fikia wakati hawa ambao hawajasilimu watatamani kusilimu, lakini wakati huo ukifika itakuwa ni too late. Mwenyezi Mungu asema wahila bainahum wa baina ma yashtahun, watazuiliwa wao kukifikia wanachokitamani. Wengi katika ulama katika kutafsiri hichi wanachokitamani wametafsiri kwamba hila bainahum wa baina al-imani billah, watazuiliwa wasiifikie imani ya kumwamini Allah. Yani mtu atakuwa yuatamani sasa atamke shahada, wakati huo tena ni hatta idha balaghat alhulqum, roho sasa yatoka, imefika hapa, watu wajaribu kumtamsha shahada hawezi, watu wajaribu la ilaha illa Allah hawezi kuisema. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo tayari kushajengwa ukuta, kushawekwa kizuizi, kushawekwa kingawizi, hawezi tena kubadilika akaingia katika iman, kwa sababu muda aliopewa umemalizika na yeye hakuutumia kisawasawa. Firaun alimwamini Mwenyezi Mungu, lakini muda sio. Alisema mimi naamini pia, wa ana minal muslimina, mimi pia katika Waislamu. Lakini muda aliofanya hayo ulikuwa sio ule muda aliopewa. Ndio maana tukasema miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ni kwamba anapokupatia jambo, akakupa neema, akakupa uongofu, akakupa dini, akakupa mali, akakupa kadha, afya, usipozitumia inavyotakikana, utakuja fika wakati sasa wataka uyafanye yale ambayo hujayafanya, utaambiwa ndugu yangu, umechelewa, wakati tuliokupa umekwisha. Kwa hiyo hauwezi tena kukubaliwa hata ukifanya. Nenda katika hii Qur'ani, kitabu cha Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia kuhusu watu watakapokuwa wapelekwa motoni, wakapelekwa mpaka wakafikishwa, sasa waingia motoni. Wakifika pale watashtuka, Haya mambo mkweli, sisi ndio twaingizwa, watatokwa na maneno, wataanza kusema. Mwenyezi Mungu atuambia, walau tara idh wuqifu ala an-nar, utawaona wewe ile siku watakaposimamishwa katika mlango wa kuingia motoni. Faqalu, wakiwa washasimamishwa pale waingizwe, watasema ya laitana nuraddu. Sikiza haya maneno, ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wanakuna minal mu'minin, twatamani turegeshwe. Wako pale waingizwa motoni, watasema nini? Twatamani turegeshwe, yani waregeshwe tena duniani kwa mara nyingine. Wakiregeshwa waziamini aya za Mwenyezi Mungu, wasikadhibishe tena, wasipinge kitu, warudi wawe waumini. Watakuwa wasema maneno hayo, ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina, twatamani turegeshwe tusipinge tena aya za Mwenyezi Mungu, wanakuna minal mu'minina, na sisi pia tuwe katika waumini. Lakini wakati ule watakapokuwa wakiyasema hayo, ni wakati ambao ni too late. Nyinyi mpaka mmefikishwa mwaingizwa motoni, ndio eti mwatamani kuregeshwa. Mregeshe wapi? Hakuna kuregeshwa. Muda tuliowapa hamukuutumia unavyotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa muda, aliwapatia nafasi, ishini duniani, mitume nimeleta, kitabu nimeleta, miujiza nimeonyesha, wao wakakataa. Leo ndio mwasema eti mwataka tuwaregeshe tena. Nafasi hiyo imekwisha, mumeikosa nyinyi, ni kuadhibiwa moja kwa moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa nafasi ya jambo, akikupatia neema, akikupatia kitu, wewe haukutumia inavyotakikana, ujue kuna muda ukifika, kama bado hujatumia, basi wewe utakoseshwa kitu kile, hata ukitaka baadaye haitowezekana tena. Haya haya ndiyo yanayoelezwa sehemu nyingine, watu wako ndani ya moto, ndani mwa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuelezea taswira ndani ya moto watu watakavyokuwa. Mwenyezi Mungu asema wahum yastarikhuna fiha, watu wa motoni wako ndani ya moto, wapiga mayowe, walia, walalamika, wajuta, ilikuwaje sisi hatukuitumia ile nafasi, leo tusiwe hapa. Wajuta. Katika hali ya kupiga mayowe kuna maneno yatawatoka, watasema rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, e Mola wetu tutoe. Wako ndani ya moto. E Mola wetu tutoe, ukitutoa na'mal salihan, tutakwenda tukafanye mambo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti na yale tuliokuwa tukiyafanya. Yani mwanzo tulikuwa tukifanya mabaya, lakini tukuahidi ukitutoa round hii ukaturegesha duniani, basi tutafanya mema tofauti na yale ya mwanzo ambayo yalikuwa ni mabaya. Mwenyezi Mungu hapo atawauliza, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, hatukuwapa umri jamaa? Si tuliwapa umri mukaishi? Huo umri mwenye kukumbuka akumbuka, wenye miaka 90, waliobahatika 100, 70, 60, 40, si tuliwapa umri nyinyi?
Ilikuwaje katika ule umri hamkuamini? Hamkujua kwamba sisi tunapompa mtu kitu kuna wakati kama bado hajabadilika tunafunga milango? Hamkutambua hilo? Na nyinyi wakati tulowapa hamkubadilika mpaka milango tumeifunga, ndiyo mwataka kubadilika sasa? Mwenyezi Mungu ataambia fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu, tulieni huko. Kila aliyedhulumu atambue leo hakuna mwenye kumnusuru wala mwenye kumtetea, bakieni huko ndani ya moto. Haya Mwenyezi Mungu awaambia wale kwa sababu wametaka kupatiwa nafasi nyingine, warudi wafanye mambo mema. Kumbe nafasi ya Mwenyezi Mungu ni moja tu, ukipewa usipoitumia, kuna muda ukifika huwa imeisha. Baada ya muda huo wewe hata ukiamua kubadilika haiwezekani tena wewe kubadilika, ndio itakwenda hivyo hivyo. Na ndio maana katika kile kisa kilichopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, hadithi inasema akala rajulun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishimalihi, kuna mtu alikuwa mbele ya Mtume akawa yuala mbele ya Mtume na mkono wa kushoto huu. Mtume akamwona yuala na mkono wa kushoto, na mkono wa kushoto si sawa na mkono wa kulia. Mkono wa kulia una kheri, katika kila jambo zuri hutajwa kulia. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, wa ashabu shimali ma ashabu shimali, ni mambo mabaya. Hata kwenye kuingia peponi na motoni, Mwenyezi Mungu ametaja wale watakaoingia peponi, amewaita watu wa upande wa kulia, watakaoingia motoni amewaita watu wa upande wa kushoto. Kushoto si nzuri, si kwamba kuna ubaguzi, la, ni tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, ni kanuni ya Mungu, kitu hukiinua kuliko chingine, yote mikono, lakini wa kulia umeinuliwa na umepatiwa uzuri kuliko mkono wa kushoto. Hata sisi mila zetu, kuanzia mtoto ni mdogo, hata ukiwa mpa kitu akipokea na kushoto, wamwambia nini? Chukua na kulia, chukua na kulia, kwa sababu kulia ndiyo mzuri. Wamfundisha mapema kwamba asipende mkono wa kushoto. Huyu bwana yuala na kushoto mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, kula na mkono wa kulia. Yule bwana akamjibu Mtume kijeuri, akamwambia Mtume la astatiu, siwezi, na yuwawezi. Ujeuri kabisa. Akaambiwa tena kul biyaminik, kula na kulia wewe. Akamwambia Mtume tena siwezi. Wanazuoni wasema ma manaahu illa alkibru, hakuna kilichomzuia asile kwa kulia ila ni kibri yomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiburi kabisa. Mtume akamjibu akamwambia lastata'ta, mwana kutoweza. Nafasi ulikuwa umepewa, waambiwa na Mtume kula na mkono wako wa kulia, wafanya jeuri, basi nafasi ishafungwa, hutoweza tena. Riwaya zasema fama rafaaha ila fihi, mkono wake wa kulia haukuweza tena maisha yake mpaka akafa kuinuka kuja kwenye mdomo, abadan, hakuweza. Kwa mambo mengine mkono aenda kujikuna, kutoa kitu mfukoni, kusalimia, ila kwenye kuupeleka mdomoni hauendi, kwa sababu nafasi hiyo alikuwa ashapewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akafanya nini? Akaikataa, akamwambia Mtume siwezi. Basi kanuni iliyoko ni kwamba nafasi ukipewa wewe ukaichezea, kuna muda itafungwa. Ikifungwa utarudi waitaka. Sasa wataka kula na kulia, haiwezekani tena, kwa sababu muda uliopewa kwa jambo lile wewe uliupoteza muda ule. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu alipotuambia wahila bainahum Wa baina ma yashtahun, utazuiliwa wewe na kile unachokitamani, huwezi kukifikia. Ikikusudiwa utazuiliwa usiifikie imani, baada ya kuwa ulijaliwa imani kisha ukarudi ukabadilika ukaingia kwenye mambo yasiyofaa, itakuja fika mahali uzuiliwe, wataka kurudi tena uwe Muislamu wa kikweli, wataka urudi utubie, haiwezekani. Wataka urudi sasa uanze kuswali, urudi uanze matahajjud, haiwezekani. Kumbe ulipatiwa nafasi Ramadhani. Ramadhani hii ilikuwa labda ndio Ramadhani yako ya mwisho, utakufa baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, twabeba jeneza yangu ama yako, twaenda kukutia chini ya mchanga. Ilikuwa tumekupa nafasi bosi, Ramadhani hii wajua kuwa ni yako ya mwisho, nafasi tukakupa, tukakupa na hamu, tukakupa na nishati ya kufanya ibada, ukafanya, ukafunga, ukaswali, ukasimama usiku, ukasoma Qur'ani, hata kama ni zile zile sura ndogo ndogo unazozijua, lakini ulisoma. Baada ya Ramadhani ukaona, mimi niliyofanya Ramadhani ametosha bwana, hebu ngoja nichukue off kidogo nipumzike. Off yenyewe sasa ni kuingia direct moja kwa moja kikamilifu kwenye madhambi. Sasa Eid mosi leo tayari dhambi zishapangwa namna hii. Baada ya kuswali Idi, ratiba yaeleza, naenda hapa narudi hapa, naenda huku narudi huku. Yani kuna maovu yamepangwa ambayo mtu mwenyewe kimaoni yake ndivyo Eid kunavyofanywa, kumbe hajui labda nafasi yake aliyopewa ilikuwa yafungwa jana Ramadhani ya mwisho ya 30. Hajui nafasi aliyopewa jana ndiyo mwisho. Baada ya hapo ukienda kwenye maovu utakufia huko huko. Mtu hana habari. Angalia ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tuligusia pia katika khutba iliyopita. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia nini? Na hadithi ni muttafaqun alayh. Ametuambia innal abda la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mtu aweza kushikana na amali za peponi, matendo ya peponi ndiyo yake. Wewe ukitaka kujiuliza watu wa peponi wapi, direct anayekuja kwenye taswira yako kwanza yeye, kwa namna alivyo. Ukitaka kujua watu wa peponi, wewe mfikirie fulani tu. Mtume asema mtu aweza kufanya matendo ya watu wa peponi akawa ameyashikilia, yuenda nayo yuenda nayo yuenda nayo, kumbe kuna muda yeye hajui. Mtume asema atakuja fikia mahali hata ma yakunu bainahu wa baina aljannati illa dhira'un, atafikia mahali yeye na pepo bado hatua hii hapa mpaka hapa ingie peponi. Hii step moja pia ni maanake ni ndogo kuliko step, bado kidogo ende janna. Kumbe alikuwa yuko katika muda wake aliopewa wa mwisho mwisho. Huu muda tuliokupa, fanya mema peke yake, ukifanya maovu wewe ndio wenda. Mtume asema fayasbiqu alayhi alkitab, atajisahau. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha, atatenda tendo moja tu la watu wa motoni kwenda huko, moja tu la jahannam, nenda jahannam. Aya Rab, lakini mimi nimefanya matendo ya peponi mpaka nikabakisha hatua hii tu, ya Rabbi ni hii tu ujue motoni nafanya moja tu. Naam, la motoni ni moja, lakini ilikuwa nafasi yako ya kurudi tena kwenye mema ishafungwa, ilikuwa wewe ni uendelee vile vile.